Zae, kuna kitu nataka nikuambie.
Eh? Kitu gani tena?
Nilikuwa nataka unikopeshe. Nilikuwa nataka unikopeshe pesa fulani hapo, kuna mahali kesho naenda.
Ati?
Nilikuwa nataka unikopeshe pesa fulani hapo, alafu kuna mahali kesho naenda 1500. Na nilikuwa job hatujalipo eh.
Ati 1500? Uende wapi? Na mimi nilikuwa nataka kesho nipelekee upeleke sister yako shule.
Kuna shughuli niko nayo. Nataka nifike hivyo alafu ndio ni.
Sasa uko na shughuli na una pesa. Mimi nilikuwa na nimepanga kesho upeleke sister yako shule kwa sababu sitaka aende peke yake. Unaona siku hizi kuachilia wasichana wanajipeleka shule sio vizuri. Nilikuwa nataka kesho upeleke sister yako juu na mimi niko na safari yenye nataka kuenda. So hivyo vile unasema ati kuna pahali unataka kuenda sijui na already hata una pesa, unanikopa pesa.
Sasa
So hiyo haitawezekana.
nilikuwa job ndio sikulipwa na kesho sitaki nikose. Kesho sitaki kukosa.
Sasa utaki ukose, wewe umepanga safari, unapanga mambo na huna pesa. Mimi nimekwambia sister yako nataka kesho mpeleke shule kwa sababu kuna pahali naenda na siwezi wacha kuenda. Sasa ni mimi nitaenda ama ni wewe utaenda na wewe mwenyewe hata huna pesa?
Sasa si sister yangu amekuwa mkubwa anaweza jipeleka. Sasa
Hapana, hapana. Already mimi nimepanga kesho mpeleke kwa sababu hiyo safari umepanga unaweza enda siku nyingine, sio lazima uende kesho.
siwezi kosa mzae, siwezi kosa hiyo, siwezi kosa hata. Hiyo siwezi kosa. Hiyo
Kwani watoto wa siku hizi mmekuwa. Sasa unanilazimisha na una pesa na nikunikopa unanikopa. Si umesema mjalipwa?
sasa hiyo siwezi kosa hiyo. Hiyo ni lazima.
Sasa hauwezi kosa na huna pesa.
Hiyo shughuli iko kesho peke yake na ninafaa niende huko.
So
Siwezi kosa.
kwani shughuli gani hiyo?
Kuna shughuli nilikuwa nataka unikopeshe.
Sasa shughuli gani? Si ndio nakuuliza ni shughuli gani?
Kesho baba anakuja huko Kamkunji, ndio nataka niende nisikie venye nini anasema. Unajua tuliibiwa kura.
Baba ati baba.
Eh, baba Raila.
Yaani mimi sio baba yako?
Wewe ni baba yangu lakini kuna Raila baba.
Una hiki nacho. Wewe umerogwa. Sasa ni nini unataja matakataka? Wewe unataja vitu zenye ziliisha. Sasa hiyo ndio ulikuwa unaniambia ati nikukopeshe pesa?
Eh, lazima niende nisikie venye anasema.
Oh, ukisikia? Alafu ukisikia?
Si ndio? Si ndio tujue next kama tunaenda maandamano ama hatuendi.
Akijameni. Yaani niko na kijana mpumbavu like this. Yaani wewe uchaguzi uliisha kitambo, tuko na president, watu wameendelea, wasai watu wanafikiria vile wanainua economy, vile watu wanajenga uchumi. Wewe unaanza kuniambia ati mambo na baba kwanza bila hata kukuwa na pesa na unanikopa pesa.
Hakuna, usiongee hivyo, ni hii kitu tuliibiwa, hii kitu tuliibiwa, usiniambie hii kitu tuliibiwa.
Wewe acha wewe sasa uliibiwa na nani? Nani aliiba?
Hii kitu tuliibiwa.
Ulikuwa huko?
Hii kitu tuliibiwa, usiniambie hivyo mimi hata kama ni babangu hatuwezi sikizana. Hii kitu tuliibiwa.
Uliibiwa na nani?
Tuliibiwa mimi na baba Raila.
Wewe tumia akili vizuri.
Tuliibiwa
Mimi naona sasa wewe umeanza kuvuka. Sasa mliibiwa na nani?
na Raila, tuliibiwa hii kitu.
Ulikuwa pamoja na Raila mkiibiwa?
Tulivote, mimi nilivote. Ni kura yangu haiwezi potelea.
So
Haiwezi potelea.
sasa unaomba fair uende sasa ukafanye nini? Ukampitishe?
Niende nimusikize venye amepanga. Tuone kama tunaenda maandamano ama hatuendi.
We, tumia akili vizuri. Mimi naona sasa ni kama wewe kichwa yako ni kama hujielewi. Mambo ya uchaguzi iliisha kitambo. Watu wanatafuta njia ya kujinice. Eh? Na wewe tu unaenda tu baba aliibiwa.
Na usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Nitaongea na nakuhurumia kwa sababu naona ni kama umepotea jua. Sasa baba. Kwanza unataja baba mwingine mbele yangu.
Huu ni Raila kiongozi.
Yaani kuliko ni eh?
Kiongozi.
Kiongozi. Kiongozi wa kwake lakini sio pahali pengine.
Kiongozi wa taifa.
Eh?
Kiongozi wa taifa.
Okay. Kiongozi wa taifa. Unataka kwenda kumuona. Hauna tandururu. Unataka nikukopeshe. Unaweka kifua juu. Baba nataka nikopeshe. Naenda kuona baba na huna kitu. Oh!
Ndio unanipea hapo unipei.
Nani akupee? Mimi? Nikupee pesa? Kesho upeleke sister yako shule.
Simpeleki. Simpeleki. Huwezi ninyima pesa alafu niambie nimpeleke. Simpeleki.
Na wewe uhame hapa. Unasikia?
Simpeleki.
Wewe uhame.
Kesho ukijaribu kukanyaga huko ndio utajua sasa mimi ndio baba yako. Wacha hivyo vitu unajifanya ati baba, ati nipe pesa. We chunga sana. Yaani nyinyi mmerogwa na huyu mtu. Yaani mtu amezeeka hata hajui kujipindua, nyinyi mnasema baba, baba, baba. We. Ama alienda kwa waganga kawaroga. Huyu mtu, kila mtu, hata mtoto mdogo baba, hata sijui shosho baba, hata sijui. Kwani mtu alienda kwa mganga wa aina gani? He? Na hiyo mganga basi sanje muibia. Na ikuwe rili kabisa pite, kwa sababu unaona kila mtu baba. Naenda kwa baba, hata mwenye hana ndururu.